Na karibu kwenye habari za michezo. Jeff Mogire. Tunaanza na taarifa ya kwanza ni kwamba uwepo wa wachezaji Zablon Ekwam, Mary Moraa na Ferdinand Omanyala ambao tayari wamefuzu Olimpiki ni motisha tosha kwa kikosi cha Kenya cha mbio fupi. Kikosi hicho kimekita kambi ugani Nyayo, Nairobi kujiandaa kwa mashindano ya relays ya dunia itakayofanyika nchini Bahamas. Wanariadha wa mbio fupi 24 watawakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya relays mjini Nassau nchini Bahamas. Kikosi hicho tayari kikambini kujiandaa kwa mashindano.
There is a lot of improvement through ukilinganisha training venye tuliingia kambi na saa hii. So tumekuwa na improvements mingi, kuna ma PBs, national records, personal best, like in every workout yenye tumefanya so far.
Baada ya funzo kubwa kutoka kwenye mashindano ya Afrika Kusini hivi majuzi, Kenya inalenga kupata tiketi ya moja kwa moja kufuzu Olimpiki.
The focus is every athlete, I think, focuses to lower the time. More so, this is an Olympic year. Everyone wants to qualify for Olympics. So my wish is to qualify for Olympics individual event, even though we don't have much competitions or events.
Wakiwa wanariadha watatu ambao tayari wamefuzu Olimpiki, ni motisha tosha kwa waliosalia kutimiza ndoto zao.
Wale tayari wamequalify kwa the Olympic mark tayari ni motisha kwa team, kwa sababu wale wenzao ambao wamekuwa wakifanya training pamoja wanaona ni achievement kama wanaweza kuwa wana train kwa pamoja na wenzao tayari wamepata muda wa kufuzu kuingia Olimpiki, wao pia wanakuwa motivated na maybe given the next opportunity kwao pia they will get a qualifying mark. Si wote walipata nafasi kucompete katika Kip Keino Classic, but the few wale walipata nafasi, they were able to qualify.
Timu hiyo ya taifa itaondoka nchini wikendi hii kushiriki mashindano hayo yaliyoratibiwa kuanza rasmi Mei 4 hadi 5 mwaka 2024.